Tunatoka makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ndio sekretarieti ya Kanisa Katoliki Tanzania, na imani mnafahamu kwamba tangu miaka ya 60 tuko hapa. Tunatoa huduma zetu kijamii na kiroho, na hivi miundombinu ni muhimu sana. Lakini baada ya kuboresha miundombinu hii mizuri ya kwenda bandarini, kumekuwa na changamoto kidogo kwa watu wanaokuja kupata huduma zao hapa, kupata kuingia kwa urahisi. Na hivi tulifika tukamuomba mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, alipokuja kutusalimia, alipokuja kumsalimia kardinali mpya mwaka jana, akasema atawasiliana na vyombo vinavyohusika na mamlaka ya barabara TANROADS. Na hivi tunafurahi kuona kwamba amefika kutathmini wataalamu wanasemaje juu ya ombi lililotolewa. Lakini tukumbuke kwamba miaka ya 90 na miaka ya 2000 barabara hii ndogo hapa tulitengenezewa pia na serikali. Hii barabara ya kuingia hapa ambayo inaingia kwenye baraza kama mita 500 tuliwekewa kabisa lami na serikali na TANROADS. Kwa hivi tulikuwa tunaomba tu hapa tutengenezewe kuingia kwa wale wanaenda bandarini waweze kuingia hapa. Hapa ni kituo cha mikutano ya kitaifa na kimataifa. Wanakuja watu wa kimataifa, watu wengi, na hivi wanapata kwa kweli changamoto kwenda mpaka bandarini ndio warudi huku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kulipokea ombi letu na kuwahusisha vyombo husika vya TANROADS waweze kuona namna gani watatusaidia. Lengo ni kusaidia wananchi, na wanaofika hapa ni watu wa aina mbalimbali, sio Wakatoliki tu, wanafika watu wengi, na hivi kuweka miundombinu mirafiki ni kusaidia watu na kuepusha pia usumbufu wa aina mbalimbali. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa kutusikiliza. Kwa hiyo mahusiano yaliyopo kati ya kanisa na serikali kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ni mazuri sana. Kwa hiyo tungependa pia kuliweka vizuri. Rais yuko kweli kwa ajili ya kuwajali Watanzania wote bila matatizo. Asanteni sana.
Ni kweli kwamba haya ni maombi yaliyoletwa kwa sababu ya unyeti wake. Hapa pia ndio mahali ambapo Baba Kardinali anafanya ziara zake, anakaa mara nyingi. Kwa hiyo sio eneo la kawaida kidogo, ni eneo ambalo inatakiwa tuangalie namna ambavyo tunaweza tukasaidiana ili angalau wenzetu waweze kupita hapa vizuri na kwa urahisi. Lakini kwa kufanya hivyo, kama mlivyoona pale nyuma, tumeanza kusema kwamba hizi eneo za service road ambako malori haya mengi yanapaki, na yenyewe tumekwisha sema tuanze kuangalia utaratibu wa namna ya kuyaondoa, kila mmoja akapaki malori haya kwenye eneo lake ili kupunguza hizi foleni ambazo zinaweza zikawepo na ambazo pia maeneo ya msingi yakazibwa, au mtu akafanya tukio huko na kwa sababu anajua kabisa njia hii imefungwa, basi anaweza kushindwa kukamatwa. Lakini maombi haya ndugu zangu yanaletwa, wala halijaleta kanisa Katoliki tu, yameletwa pia, kama mtakumbuka, tutafanya ziara pia kuna kule kwa Mwamposa kule nako yaliletwa maombi. Kuna eneo fulani kanisa la TAGT napo yaliletwa maombi. Kuna eneo pale kwa shehe wetu na mufti mkuu yanayo yaliletwa naamini maombi. Kwa barabara hizi nitoe rai leo kwa viongozi hasa wa TANROADS, TARURA pamoja na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam, masikio yao kuhakikisha kwamba wanashirikiana kwa kiasi kikubwa sana viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini wanatusaidia, ni muhimili mwingine katika kutusaidia kuongoza dunia yetu. Yule ambaye hatakubaliana na sheria za kawaida za serikali, basi utamkuta yuko kanisani, utamkuta yuko msikitini, kula na kwenda kukubali. Maana yake ni kwamba taasisi za kidini ni taasisi ambazo zinatusaidia sana katika masuala yote ya kiuongozi. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa viongozi wenzangu wa ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba tunakwenda bega kwa bega na viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili wao wakilalamika hawalalamiki kwa sababu wao wameamua kulalamika, wanalalamika kwa sababu wananchi wao ambao wanawaongoza na waamini ambao wanawaongoza ndio haswa chemchemi ya malalamiko yao. Kwa tunapotatua hapa tunatakuwa tumetatua maana yake jambo kubwa linalogusa watu zaidi hata milioni 1 ambao wapo kwenye imani hiyo.
Naitwa Mhandisi Suzana Peter Lucas, niko in charge wa maintenance ya TANROADS Dar es Salaam. Taarifa hizi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sisi tulishazipata, na kwa kutambua umuhimu wa Baraza la Maaskofu Tanzania kama ambavyo wamewasilisha hapa Baba Mheshimiwa Mzee Kitima, sisi tulishafika kufanya ukaguzi ile eneo kwa sababu Sio taarifa ambayo tumeisikia hapa kwa mara ya kwanza, tayari ilishatufikia TANROADS na TANROADS Dar es Salaam mkoa tulifika kufanya tathmini ya ile eneo. Labda niseme kwa ufupi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umezungumza, serikali yetu hii kwa Mheshimiwa Mama Samia, tuna mradi mkubwa wa BRT5 ambao katika design ile ya BRT5 ile eneo tumesha liconsider, litafanywa maboresho makubwa, na hizi ambazo Mheshimiwa Baba amesema hapa kwamba wanataka access ya kufika maeneo yao limekuwa considered. Lakini pia kabla ya kusubiria huo mradi, sisi kama TANROADS Dar es Salaam tulipita tukafanya tathmini, tukaona njia ya haraka ambayo tunaweza tukafanya kwa sasa ili kwamba shughuli zisiendelee, zisistopo, ni tutaimarisha hii service road ya hapa tunayoiona hapa, na pale mbele kidogo, kwa mbele kidogo kuna kingo zilikuwa zimewekwa pale ambazo zilikuwa zinazuia hiyo cross ya watu kuingia mara moja. Tuna mkandarasi wetu wa maintenance tumeshampata, alikuwa kwenye procurement lakini utaratibu wa manunuzi umekamilika, na hivi nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda wowote kuanzia sasa tutamdirect yule mkandarasi kuanza kufanya maboresho hayo kwa sasa, ili zoezi na majukumu yale ya kikanisa ambayo yanaendelea na watumiaji wengine wa barabara ambao wanapata hii changamoto waweze kupatumia. Kwa hiyo mimi nipende kuwapa uhakika kwamba hilo jambo tunalifanyia kazi, tumelichukua na tutalitekeleza, na katika mradi huo mkubwa ambao tunategemea kuanza hivi karibuni litafanywa maboresho kwa mapana zaidi.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.